Bernard Morrison alifika nchini Tanzania Januari 15 mwaka 2020 na kujiunga na klabu ya Dar Young African, timu ya wananchi, katika dirisha dogo la usajili kwa mkataba wa miezi 6 na kukabidhiwa jezi nambari 33. Licha ya baadaye klabu ya Yanga kudai kuwa ilimuongezea Bernard Morrison mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyo ambaye alikuja kutambulishwa na klabu ya Simba Sports Club katika Simba Day, na klabu hiyo ya Yanga kudai kuwa Bernard Morrison bado ana mkataba na klabu hiyo, na hapo ndipo kesi ilipoanza kunguruma, ambapo Bernard Morrison alifika katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya kamati ya sheria. Kesi iliendelea kunguruma na baadaye Bernard Morrison aliyejulikana kwa jina la wakili msomi kupitia kwa mwenyekiti wa kamati hiyo Elias Mwanjala alieleza sakata hilo. Baada ya siku 3 majibu kuweza kutoka, ilionekana Bernard Morrison akiwa ameshinda katika kesi hiyo. Na baada ya hapo klabu ya Dar Young African, timu ya wananchi, ilikaa kimya kwa muda na kisha kuja kuzungumza neno kwa wanachama wake pamoja na mashabiki na kuwaeleza jambo kuhusiana na sakata hilo la Bernard Morrison. Ilionekana kwamba klabu ya Yanga haikuridhika na majibu ambayo yalitolewa. Baadaye wakaamua kwenda katika mahakama ya usuluhishi Afrika maarufu kama CAS. Baada ya kesi hiyo sasa kufika huko CAS, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu ya Dar Young African ya Julai 29 mwaka huu wa 2021, leo Agasti 24 ni siku ya mwisho ya mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kutoa hukumu ya kesi ya kimkataba baina ya klabu ya Dar Young African na mchezaji Bernard Morrison, raia wa Ghana ambaye anaitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa hivi sasa. Bernard Morrison alijiunga na klabu ya Simba msimu uliopita akitokea klabu ya Yanga, ambao wanadai alisaini mkataba na klabu nyingine wakati bado ana mkataba nao. Leo hii siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 ndiyo siku ambayo tuliambiwa ni siku ya mwisho ya kesi hii majibu kuweza kutolewa. Je, unatamani kufahamu ni Bernard Morrison au ni Dar Young African? Na je, ikiwa kwa Bernard Morrison wananchi watasemaje? Na je, ikiwa kwa wananchi Bernard Morrison ama Simba wao watasemaje? Endelea kufuatilia One Step Media TZ kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na mambo mengine mengi. Lakini usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya One Step Media TZ ili uweze kujua nini hatma ya kesi hii ya Bernard Morrison dhidi ya klabu ya Dar Young African. Lakini yote utayapata hapa hapa ndani ya One Step Media TZ. Langu jina ni Hassan Mwana Mtopa. Usiache kusubscribe kama ambavyo nimekwambia.